Ihubiriwe kwanza, na sharti Injili ihubiriwe kwanza mataifa yote.
Na sharti na sharti Ndiyo. Kwanza Kwa hivyo kabla Yesu hajarudi ni lazima injili. Sasa kuna saa hii ujumbe gani? Ndio kuanzia mstari wa
Ufunuo 14 ama 14 mstari wake ni wa 6.
14. Ndio, twende.
Inasema, kisha nikaona malaika mwingine
Iseme. Na
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, mwenye injili ya milele,
Ndio. Mwenye injili ya milele. Ndio, teremka.
Awahubiri wa hao wakao juu ya nchi, na kila taifa, na kila kabila, na kila lugha na jamaa.
Ndio. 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 Kwa hivyo kuna malaika pale. Sasa watu wanaposoma Ufunuo, usitarajie malaika akuje akuhubirie. Malaika inamaanisha watumishi. Kwa hivyo malaika ni watumishi wa Bwana. Hata pale katika Ufunuo, wakati Yohana alipokuwa akiletewa ufunuo, kuna malaika pale alimletea ufunuo, Yohana akaenda kumsujudia. Yule malaika akamwambia, usinisujudie kwa maana Mimi ni mjoli wako.
mimi ni mjoli wako.
Mjoli ina maana mimi ni mtendakazi pamoja na wewe, na pia nina ushuhuda wa Yesu. Kwa hivyo ukisikia malaika ni wale tu ambao ni wajumbe, wajumbe ambao wanapeleka habari ama injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo hata sisi tukiwa hapa tumekuja kuleta ujumbe, sisi ni watume, tumekuja kuleta injili ya Yesu Kristo. Sasa ujumbe wa malaika wa kwanza, rudia, unasema namna gani?
Unasema, Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Ndio. Kisha nikaona malaika mwingine Anza na ujumbe wa malaika wa kwanza.
Mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
Ndio. Ahubirie
wakao juu ya nchi.
Nani wanakaa juu ya nchi?
Ni watu,
Kwa hivyo huo ujumbe ni wa nani?
ni wa watu kila kabila.
Ndio. Teremka.
Inaendelea kusema, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ndio. Na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Na akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, Ndio. Kwa hivyo malaika wa kwanza anaambia watu wamrudie Mungu na kumcha na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Teremka.
Kwa hivyo hukumu imeanza. Akasema, amsujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Ndio. Msujudieni. Kusujudu ina maana kuinama mbele zake ama kupiga magoti. Tunainama mbele za nani?
Za Mwenyezi Mungu.
Soma.
Naendelea kusema, na bahari, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kisha malaika mwingine wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule uliokuwa mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Ndio. Ndio. Anasemaje? Ndio. Babeli, Babeli, mji ule ulio mkubwa umeanguka. Unajua kwa Biblia tuko na Babeli tatu. Kuna ya kwanza ile ambayo ilijengwa na Nimrod wakitaka kwenda mbinguni, hiyo ilikuwa ndio Babeli ya kwanza. Tuko na ingine ambayo iko pale katika Nebukadneza ambao walikuwa wakiabudu sanamu. Kwa hivyo ukisikia Babeli, Babeli ni mahali ambapo watu
Uasi umejaa.
Uasi umejaa, watu ambao wakiwa eneo hilo wamemsahau Mungu, wanaabudu sanamu. Na ndio maana ujumbe wa malaika wa kwanza unatuelezea mpaka Mungu ambaye tunastahili kumwabudu, Mungu ambaye alizifanya mbingu na ardhi.
Msomaji, oh, mwalimu, wacha tuweze kuwasomea waweze kuelewa Babeli ni nini.
Naam, Soma kitabu cha Mwanzo.
Kitabu ni cha Mwanzo 11.
Ndio, Ndio,
Tuanzie moja, inasema, Nchi yote ilikuwa na lugha moja, na lugha moja, na usemi mmoja, mmoja.
ndio, teremka. Nchi yote ilikuwa ndio, na usemi Ende.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali Tukayachome moto.
Ndio, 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 wakaambiana, Ndio, ndio,
Walikuwa na matofali badala ya mawe, badala ya mawe,
walikuwa na matofali, na tulisahau watu walikuwa na lugha,
ndio lugha moja, usemi moja, na lami badala ya chokaa.
usemi. Teremka na andiko. Ndio, wakasema,
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina.
ndio, ndio, ndio. Kwa hivyo watu wakishikana wanafanya nini?
Wanafanya maovu.
Watu waliposhikana walifanya maovu, wanasema wajenge nini? Mnara. Teremka.
Ehe, inaendelea kusema ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi,
Ndio, adhiri wasitawanyike,
usoni pa nchi, wakae pamoja.
wakae pamoja,
Na ndio hii tunaona affordable house, watu wakae pamoja.
wanafugwa kama kuku. Teremka na andiko kabisa.
Kwa hivyo historia inaendelea kujirudia. Ehe, inaendelea kusema Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Ndio, Bwana akashuka. Ndio, ndio,
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoyaanza kufanya,
ndio. Tazama, watu hawa ni taifa moja, lugha yao ni moja. Kwa hivyo watu wakishikana wanawaza nini?
wanaanza kufanya maovu.
Ndio, teremka na andiko.
Wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Wala sasa hawatazuiliwa neno. Ndio,
Haya, na tushuke huko tuwaachilie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
ndio, ndio. Wakatumiwa lugha, kila mtu sasa akakuwa na lugha. Walipokuwa wakijenga, ukiitisha mtu nyundo anakuletea msumari, ukimuitisha msumari anakuletea msumeno. Hawangeweza kuendelea kujenga. Watu waliposhikana walifanya maovu pale.
Wakaharibiwa lugha.
Ndio,
Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji, wakaacha kujenga ule mji.
ndio
Kwa hivyo Mungu hapendi watu wakae pamoja.
kabisa, ndio,
Ehe, naendelea kusema
ndio.
wakaacha kujenga ule mji kwa sababu hiyo jina lake, kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli.
Kwa sababu hiyo, ndio, ndio, ukaitwa Babeli kwa sababu,
Maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana aka.
ndio. Asante sana, asante sana. Tuendelea na kitabu cha Ufunuo, kia ujumbe wa malaika watatu, naye anasema namna gani? Kwa sababu tumesema ujumbe ambao tunaleta eneo hili ni ujumbe wa kuokoa, ni ujumbe ambao unastahili kuhubiriwa kwa kila lugha na kwa kila kabila na kwa kila jamaa, si kabila fulani ama si mtu fulani, ni watu wote wapate kusikia ujumbe huu. Na tumeweza kuambiwa ya kwamba kabla Yesu Kristo hajaweza kurudi, ni sharti Injili uweze kuhubiriwa kila eneo. Ndio maana tuko maeneo haya kwa ajili ya kuhubiri Injili kabla kwa kurudi kwa Yesu Kristo, ili watu wasiweze kupotea, sababu watu leo hii wanapotea kwa kusoma, kwa kukosa kusoma maandiko. Soma, teremka na andiko. Jumbe wa malaika watatu, ingia.
Haya, ujumbe wa malaika watatu naye anasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
Ndiyo, anasema namna gani? Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema, ndiyo, mtu awaye pole pole, mtu awaye,
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe chake cha hasira.
ndiyo, huyo mnyama, ndiyo, na sanamu yake, ndiyo, ndiyo, atapokea, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kwa hivyo mtu yeyote atakayemsujudia mnyama ama yaani kumuinamia, kuja tuone huyo ni mnyama mgani. Ako hapa au katika Biblia. Biblia iko wazi kuhusu swala hilo. Zidi kujifundisha ukweli ambao uko katika Biblia. Nipe kitabu cha Yohana 14.
Yohana ni 14. Tujue ukweli, maandiko yako wazi kuhusu mambo swala lote.
Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 2 nasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Ndiyo, 14. Soma mstari wake wa pili. Ndiyo. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
kama sivyo ningaliwaambia,
Ndiyo. Ningali. Kwa hivyo kama kwa Baba ya Yesu hakungekuwa na makao, yaani Mungu wetu angefanya nini?
angetuambia, maana naenda
Lakini anatuambia nini? Maana
kuandalia mahali.
naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Yesu atukaribishe kwake, ili nilipo,
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
ambapo Yesu atakuwa na sisi,
Mahali ambayo ametutengenezea makao tutakuwa pamoja naye.
tutakuwa pamoja naye. Kwa hivyo Yesu alienda, lakini atafanya nini?
Anaenda, atarudi.
Atarudi. Sasa tunataka kuangalia kabla arudi ni mambo gani ambayo atafanyika.
Msomaji, mwalimu,
Naam, msomaji wangu.
uweke watu mzuri bayana waweze kuelewa.
Ndio.
Kunao watu wanasema kwamba Yesu hatuendi mbinguni, Yesu anakuja hapa duniani.
Ndio. Utaona
Leo waweze kujua kwamba tutaenda mbinguni.
kabisa kabisa. Soma kitabu cha Yohana kwanza 11. Hiyo Yohana 11 anzia mstari wake wa 23.
Yohana 11 mstari wake ni 23 inasema,
23. Seme.
inasema Yesu akawaambia, ndugu yako
Ndio. Yesu akawaambia, ndugu yako
atafufuka.
Sasa Yesu alikuwa rafiki sana na Lazaro, lakini ilifika wakati Lazaro akakufa. Alipokufa tunamuona Yesu akirudi kwa kina Lazaro. Alipofika Yesu anasema namna gani? Soma msomaji wangu.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Yesu akamwambia,
Ndugu yako atafufuka.
Yesu aliporudi alimwambia ndugu yako Ndiyo.
Atafufuka. Martha akamwambia, najua ya
Martha akamwambia,